Na hivi leo basi katika Dunia Leo tunaanza na taarifa za hapa Marekani ambapo wanafunzi wa kimataifa wanaosomea Marekani na wanaopanga kuja kusomea hapa nchini pamoja na wazazi wao wameelezea kuridhika kutokana na uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump kutozuia tena kuwapatia viza za masomo za F1. Ukikabiliwa na mashtaka manne katika mahakama ya taifa na upinzani kutoka mamia ya vyuo vikuu, utawala wa Trump uliamua kubadili kanuni ambayo ingeliwahitaji wanafunzi wa kimataifa kubadilisha vyuo vyao au kuondoka nchini ikiwa vyuo hivyo vitakuwa na masomo ya mtandao peke yake kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Uamuzi huo ulitangazwa na Jaji Alison Balof alipoanza kusikiliza kesi mjini Boston iliyowasilishwa na chuo kikuu cha Harvard na chuo cha teknolojia cha MIT. Jaji Balof amesema maafisa wa uhamiaji wamekubali kuondoa kanuni ya Julai 6 na kurudi katika hali ilivyokuwa. Richard Nyamahanga, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Bloomington, Indiana, amesema huo ulikuwa ni uamuzi ulioondolea mzigo mkubwa wa wanafunzi wengi wa kigeni.
Kwa kweli sisi ni tamko ambalo tumelipokea vizuri sana, tumelipokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu mwanzoni lilikuwa ni tamko ambalo linaleta msongo wa mawazo kwa wanafunzi wengi wa kimataifa, kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea ghafla bila maandalizi yoyote. Kwa hiyo kuanza kusema uondoke au ufanye nini, hali ilikuwa ni tete kidogo, kwa hiyo ilikuwa inaongeza msongo wa mawazo kwa kiwango kikubwa. Hivyo baada ya kutengua kauli hiyo, kwetu sisi ni jambo ambalo ni la furaha sana na tunashukuru sana kwa hilo.
Nyamahanga anasema kutokana na uamuzi huo hivi sasa wataweza kusoma kupitia mtandao bila kuwa na wasiwasi wowote. Ama kwa hakika ni habari njema kwa wanafunzi wa kigeni.